Kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kutoka leo mauti hakuna tena.
From today, there's no death.
Na kama unaandika kichwa cha habari, andika tu mizimu.
And if you're writing, the headline is Gods.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
The book of Exodus, chapter 20,
Kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inaandika nasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
verse 1 to 3. God spoke all these words and said,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
I, the Lord your God, took you out of Egypt in the house of slave.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Do not have any other gods before me.
Asili ya miungu imetoka wapi?
The source of gods, it comes from where?
Miungu ni roho ya shetani inayotenda kazi pamoja na wale malaika walioasi ambao zamani walikuwa ni malaika watakatifu kutoka mbinguni.
Idols or gods is a spirit of devil that works together with the angels of darkness.
Wasomaji wa Biblia wanakumbuka jinsi ambavyo vita vilipiganwa mbinguni, hatimaye shetani na malaika zake 3 ya 4 walishushwa chini wakapelekwa eneo linaloitwa kuzimu.
Bible readers going to understand that the battle took place in heaven, and some of the angels were dropped to hell together with devil.
Na kutoka hapo shetani alianza kutengeneza utawala wake.
And from then, devil started to create his own kingdom.
Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, shetani akaja akamharibu ili asifuate sheria ya Mungu.
That's why when God created the first human, devil came and destroyed him, so he don't follow the rule of God.
Kwa hiyo shetani yeye ndio anayewakilisha mizimu yote ambayo inasumbua wanadamu.
So devil, he's the one that carry all the gods or idols that torment the humans.
Ina idara nyingi, lakini kazi zao kubwa ni kutaka wasujudiwe, mingine inataka kukosesha watu, na mingine lengo lake ni kuharibu.
They have different positions, but the mega work is for them to be worshipped, to destroy. That is their mega job.
Kwa hiyo tunapoanza sasa,
So as we are going to start,
iko mizimu ambayo ina nguvu na uhalali kwa wanadamu.
there is gods or idols that have a legal right on humans.
Na kwa sababu moja tu walikamatwa watu wengi kwa sababu ya kuchinja.
And the people being captured because they sacrificed.
Inategemea kabila ama mahali ulikotoka. Kama watu walifanya ibada ya kuchinja wanyama pasipo uongozi wa Mungu, bali walikuwa wanafanya ibada ambayo imewakilisha kuzimu, na ile nguvu ya kuzimu ikapata nafasi ya kuwakalia.
It just depends to the tribe you're coming from, because most people sacrifice not by the instruction of God, but they did that to worship the idols.
Kwa hiyo tuko mahali hapa, utakapojifunza vitu hivi, Mungu atafungua ufahamu wako, utajitambua, na kutoka hapo itakuwa mwanzo wa Mungu kukufungua, si tu kukufungua wewe, ni pamoja na kizazi chenu mahali mlipo.
So in this place, we're going to learn and you're going to understand, and God's going to set us free, us and our families.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Methali sasa sura ile ya kwanza na ule mstari wa 33.
That's why the Bible says in Proverbs chapter 1, verse 33.
Biblia inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama,
The Bible says, but whoever going to listen to me will be safe,
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
and it shall become without being scared of bad things.
Moja ya mizimu huwa inaleta mabaya na hofu kwa wanadamu.
The first thing of idols, they bring threats and the bad things to human.
Sasa mahali hapa tunapoanza sasa,
Now, as we are going to start,
tunapaswa kumsikiliza Mungu kwa njia ya mafundisho haya,
we are supposed to listen to God through this teaching.
na mambo mengi nitayanukuu ambayo Mungu alikuwa anayafundisha na kuyaandika.
And And I'm going to quote the things that God has been telling me and I've been writing them.
Lengo kubwa uelewe Mungu anasema nini na sio ufunuo wa Sumbe unasema nini.
The purpose is for you to understand what is God saying and not what is Sumbe saying.
Sasa kuna watu wengi ambao walichinja wanyama kama nilivyosema, na pasipo wao kujua athari zake wakajikuta wamefanya ibada na ile nguvu ya mizimu ni kama ikakaribishwa, ikawa kama wamesema karibu.
And I have many people that sacrificed without knowing. They killed animals, and by doing that, they welcome those gods or idols.
Maana walichinja kwa maana ya kutambikia.
Because they killed by doing the sacrifice worship.
Hata kama sasa wengine wameacha kufanya hayo,
Even though some of them have stopped doing so,
tayari kuna nguvu ya damu ambao shetani anafuatilia kwenye vizazi hivyo.
already there is a power of blood that the devil is following upon that generation.
Sasa kwa sababu watu wengine wameacha kuchinja na wengine wanaendelea baadhi yao,
So because some of them are stopped killing and some are still doing so,
sasa matokeo yake ni nini?
so what is the outcome?
Ndio maana unaona ajali nyingi zinatokea na watu wengi wanamwaga damu kwa sababu kulikuwa na uhalali wa ile mizimu ilikokuwa inachinjiwa.
That's why we see many accidents taking place and a lot of blood have been shed because the idols have legal rights because they've been worshipped before.
Shetani anatafutaga kithibitisho,
What devil search is for a witness.
na anapokipata anafanya uharibifu mkubwa, si tu kwa hao watu walioanza hiyo jambo, lakini pia na watu wengine ambao hawakuwa na hatia.
And once he get it, once he have it, he gonna make something very bad to the people that worship him and the people that he didn't.
Kwa hiyo watu walipochinja wanyama, hata kama sasa waliacha, zile roho sasa zikahamia kuja barabarani na kuua watu wengi kwa njia ya ajali.
So when people killed and worship the gods and they stopped, now those spirits, because they are searching for blood, they come to the road and cause a lot of accidents.
Ndio maana unaona ajali nyingi zinatokea mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka.
And that's why we see many accidents take place in the beginning of the year or in the end of the year.
Ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanaenda kuchinja mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka.
It's because a lot of people did that sacrifice in the beginning of the year or in the end of the year.
Kazi kubwa ya mizimu,
The bigger job of idols or gods,
mizimu inaua,
idols or gods, they kill, they strangle.
mizimu inanyonga, mizimu inaharibu biashara za watu,
Idols, they destroy people's business.
mizimu inaharibu ndoa za watu,
Idols destroy people's marriage.
mizimu inaharibu vijana.
Idols destroy youth.
Nisikilize, watu wengi sana mizimu iliwatenganisha ndoa zao,
Listen. And the most people have been separated by the idols.
hata kama wana kipawa, wana karama ndani yao ya kumtumikia Mungu.
Even if they have the gift and talent to serve God.
Shetani kwa sababu aliabudiwa katika uhalisia wa mwili
Devil, because he was worshipped in physical,
kwa kutengenezewa matambiko, maana matambiko yanatengenezwa kwa namna ya kimwili unavyoona.
by giving sacrifice, because sacrifice is in physical.
Basi adui anapokuja anawatenganishaga watu kimwili,
Now, when devil comes, he separates people physically.
anatenganisha vijana na wazazi kimwili,
He separates children from their parents physically.
anatenganisha kanisa kibinadamu.
He separates church physically.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Anaharibu hata utumishi wa watumishi.
He destroys even the call of men of God or women of God.
Kila mtu anapoanza mbio,
When everybody starts running,
kila mtu huwa anajiamini kwamba nitafika mwisho wa mbio.
everybody believes himself that I'm going to reach to the end.
Kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11
In the book of Job, 38, verse 11,
inasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita,
he said, I've said, you're going to come to this place, but you never cross.
na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
And the waves that are coming will be stopped.
Anaposema na mawimbi yako yanyetayo, maanake ile vision ulionayo uliyokusudia kuifikia kwenye hatima yako, huwa nani anakuja kuzuia? Mizimu huwa inazuia.
When he say about the waves that are going to be stopped, he's talking about the dream that you have, that idols or God's going to stop it.
Ukiona unatembea vizuri
If you see you're walking well,
na watu wanainuka kukuchukia kwa namna moja au nyingine
and the people just rise to hate you one way or the other, with no reason,
bila sababu, Biblia nasema wewe wapende hao maadui zako.
the Bible says, just love them, those enemies of yours.
Maana miungu inatafutaga matukio. Wakikuchukia wewe ukikasirika, basi wao miungu ile inapata nafasi ya kuja kukukamata. Iwe ni utumishi wako, iwe ni biashara yako, iwe ni familia yako, iwe ni maisha yako.
Because those gods, they just want, looking for an opportunity. Once people hate you and you feel pain, they get an opportunity to destroy either it's your call, your business, or your life.
Kwa sababu mizimu haikati tamaa, inafuatilia sana roho za wanadamu.
Because idols don't give up. It's falling up the people's hearts every time.
Nini cha kufanya wakati Mungu anaanza kunifundisha?
What to do once God is starting teaching us?
Bwana kaniambia kila anayejijua ya kwamba aliwahi kutambikia ama wanatambikiaga familia zao,
God told me, whoever knows himself that they used to worship or they are worshiping,
wataingia toba na kutubia dhambi hiyo,
they're going to take a prayer of confession and they confess about that.
na watafanya maombi ya kufunga kwa masaa 12 kwa siku moja,
And they're going to take a fasting prayer of 12 hours on one day
wakijifungua na kuomba rehema na kujitenga na hizo roho.
for them to ask for mercy and separate themselves from those spirits.
Baada ya kufanya hayo, wakubali kumgeukia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And then last, after doing that, you should agree to turn to Jesus, the living God.
Mungu akaniambia ndipo watakuwa salama.
God told me then by doing that, they'll be safe.
Mungu akaniambia tena maneno haya,
God told me again these words.
hata kama wengine walijitenga na hiyo mizimu,
Even if some have separated themselves from those spirits,
lakini kama hawakumgeukia Yesu Kristo
but if they haven't turned their life to Christ,
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
to be the Lord and Savior of their lives,
hiyo kafara inakuwa bado ina nguvu kwao.
that sacrifice remains strong over them.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maana watu wengi wamefundishwa juu ya kujitenga na mizimu kwa njia ya sadaka, ambayo pia ni jambo zuri ikiwa Mungu atakuzungumzia.
Many people, they have learned on how to separate themselves from God through offering. It's a good thing if God have instructed you.
Lakini kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, zile roho baada ya muda zinageuza, zinaleta kisasi juu yako.
But if you haven't received Jesus to be the Lord and Savior of your life, after some time, those spirits going to turn and bring vengeance on your life.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema
Why? Because the Bible says,
Yesu ndiye Mungu aliyekuja kama mwanadamu, ndiye aliyemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
it's Jesus who came like a God who wears the physical body and died on the cross and shed his blood for humans.
Kwa hiyo unapojitenga kwa uongozi wa Mungu namna hiyo
So once you separate yourself by the instruction of God,
na kuomboleza na kujitenga na hizo roho za mizimu zilizopata uhalali kwa sababu ya kuchinjiwa
cry out and separate yourself from those spirits that they took blood by being sacrificed.
kwa matambiko yaliyofanyika,
For the sacrifice that took place back then.
Mungu anataka hatua ya pili.
God wants the second step.
Lazima kila mtu ampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Everybody must receive Jesus as the Savior and Lord in the life.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na ule mstari wa 12,
That's why the Bible says in the book of Acts chapter 4 verse 12,
anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
there is no salvation from any other part,
Na tena anasema kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
and there is no any other name under the sun
waliopewa wanadamu lipasao kuokolewa kwao.
that is given to human that can save them.
Kwa hiyo kubali usikubali,
So agree or not,
kama mwanadamu awaye yote wa rika lolote wa rangi yoyote, kama anataka kujitenga na mizimu lakini Kristo Yesu ajawa Bwana na Mwokozi, atapata malipizi baada ya muda.
any human being that wants to separate himself from the gods without receiving Jesus Christ is going to have persecution after time.
Lakini wale wanaomkubali Yesu Kristo
But those that agree to Jesus Christ and to be saved,
na kuokolewa, kisasi hakipati nafasi, na ile mizimu ndio itakuwa mwanzo wa bye bye, isikuone tena kwako na kizazi chako.
and the revenge going to be bye-bye, and it won't see you all your life ever again.
Namba 3, wawe waaminifu kunitolea zaka na dhabihu.
Number 3,
Mungu alikuwa akinieleza.
they should be faithful to give me offering and tithes, God says.
Bwana akaniambia kila aliyetoka kwenye mitego ya mizimu,
God said everybody that who comes from the traps of idols or gods,
kama hatatoa zaka na dhabihu kwa uaminifu, mizimu bado itakuwa na halali wa kumfuatilia huyo mtu.
if they won't give faithfully, they are offering and tithes faithfully, the God's still going to have power over their lives.
Maana mizimu nayo ilichinjiwa, ilitolewa sadaka.
Because the gods or idols, they were given blood.
Na Mungu anamlinda mtu pale anapotoa zaka na dhabihu kwa uaminifu.
And God protects a person who gives offering and tithes faithfully.
Na wajue ya kwamba sadaka wanaotoa hawampi mwanadamu, wananipa mimi Mungu
And they should understand that once they give their offering, they don't give a human, but they offer to me.
ili nipate kuwalinda.
So I may protect them.
Kwa hiyo tunapompa Mungu ile sadaka kwa kujua tunampa Mungu,
So once we offer, knowing we are giving to God,
na wakati mwingine Mungu atakuongoza mahali pa kutoa,
and sometimes God will want to instruct you on where to put your offering,
ndipo itakuwa ukombozi wa maisha yako na kizazi chako.
is then it's going to be salvation to your life and your generation.
Kumbuka Mungu anaangalia ni nani atakayesimama mahali palipobomoka.
Remember, God looks on who's going to stand on the broken opportunities.
Sasa tutatubu kwa ajili ya zile roho zilizokosesha kutoka kwa baba zetu.
Now, are we going to confess about the spirits that have been misleading these cities from our fathers?
Kwenye Biblia hakuna cha babu zetu. Biblia inasema baba zetu.
In the Bible, there is no grandfathers or mothers. It's just saying our fathers.
Kwa hiyo mahali popote huo unajua hujui walitambikia, sisi tutatubu, tumwambie Mungu, maisha yangu, familia yangu, ukoo wangu, mahali popote ambapo walitambikia, roho za mizimu zikapata nafasi, Baba ninatubu mbele zako, kumbuka kizazi hichi na uondoe laana hiyo.
So it doesn't matter if we know or we don't know, we were going to confess before God and repent, and they're asking God that we are asking for forgiveness of what took place.
Na kutoka hapa shetani ataanza kufungasha kabisa, hataweza kukaribia maisha yako, wala uzao wako, wala kazi yako, wala huduma yako, wala uzao wako, wala nchi yako.
And after here, devil going to disappear. He won't be able to bind your family or anything that is yours.
Baba, katika jina la Yesu, umetufundisha na kufunua roho hizi jinsi ambavyo zina athari zake. Na sasa Bwana, watoto wako wanaungana mbele za uso wako. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe urehemuye maelfu kwa maelfu wale wakupendao. Nasi tumekuja mbele za uso wako Bwana. Angalia vitu vingi vimezuiliwa kwa sababu ya mizimu. Watu wengi wamegongana na Bwana, huduma hazijafika, baraka hazijafika, ndoa zimeachanishwa, maisha yameharibika kwa sababu ya mizimu. Baba, natubu kwa ajili ya mizimu ambayo ilipata nafasi kuharibu familia nyingi, kuharibu makanisa, kuharibu nchi, kuharibu mikoa, kuharibu jamii. Bwana, tunatubu mbele za uso wako ili wewe mwenyewe Mungu uingilie kati juu ya nchi yetu Tanzania, juu ya huduma, juu ya makanisa, juu ya Watanzania. Neema yako Mungu ikajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Kuna mtu ambaye ndugu yake ni kichaa mahali hapa,
There's someone that is a family member who's completely crazy here.
amechanganyikiwa, hajui wafanye nini.
Is completely confused. They don't know what to do.
Bwana akamwambia hiyo ni nguvu ya mizimu ya kuharibu mioyo yenu.
God is telling me that's the power of the idols to destroy your hearts.
Ninapoomba sasa, Mungu anataka kuingilia kati juu ya yule mtu ambaye amechanganyikiwa, amekuwa kichaa wa miaka mingi.
As I pray now, God wants to intervene specifically for that person who's become mad for so many years.
Na itakuwa ushuhuda ya kwamba Mungu amemfungua baada ya kusikiliza somo la mizimu.
And it will be a testimony that God has released them from the beginning after hearing the blessing of the idols.
Kuna watu wengine ambao familia ziko mahali hapa ambao ndugu zao wamepotezwa kwa njia ya mizimu, hawaonekani kibinadamu mahali walipo.
And there are other people, your family members here are completely disappeared. They don't even know where they are because of the idols.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in Jesus Christ's name,
mponye yule mtu kichaa aliyeharibiwa na mizimu.
heal that person who's crazy through the idols.
Baba, naomba ile familia iliyofarakana na wengine wamekimbia hawarudi tena kwa sababu ya mizimu, Baba, wakusanye hawa watu.
Father, I pray that you gather those people that have been separated because of the power of idols and they don't want to come back home.
Baba, wale waliopiga Na magonjwa kwa njia ya mizimu ili mauti itokee, naomba wafungue kutoka sasa, e Mungu.
Father, I ask you to deliver the people who have been punished by disease.
Asante maana unanisikia.
Thank you because you hear me.
Asante maana unanisikia Bwana Yesu.
Thank you because you hear me, Lord Jesus.
Naomba ufungue mbingu yako Bwana uweze kuhudumia watu wako
I ask you to open your heavens so you can serve your people.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kuna watu ambao wameharibiwa fahamu zao katika ulimwengu wa roho, hata hawana mwelekeo na matokeo yake wamekata tamaa ya kimaisha.
There are people that their mindset has been destroyed. They don't know what to do. At the end, they have completely given up in their lives.
Na hao watu Mungu anaanza kushughulika nao, maana wamemsikiliza yeye Bwana.
And those people, God is telling to deal with them right now because you've heard the Lord.
Na kutoka sasa, Shetani, wewe ulioko kuzimu, uliosababisha kukamata familia hizi,
And from this moment, devil, the one that's in hell, that you have caused and captured this family, that you captured those youngsters,
uliokamata wale vijana, uliowatumikisha kwa ukahaba,
that you've used them for adultery, you hell, I command you, devil,
kuzimu, ninakuamuru shetani na majini na mapepo yako
and demon and your evil spirits,
na roho zozote zilizokamata wanadamu,
and any spirit that has captured human beings,
uondoke juu yao.
leave from them.
Mizimu iliyoshikilia uchumi wa watu hawa,
Idols that has put bondage in their finances,
iliyofarakanisha ndoa,
that has divided marriages, idols.
mizimu, nasema na mizimu, shetani, achilia watu hawa,
I speak to idols. Devil, leave these people.
achilia sasa hivi roho yoyote ya mizimu iliyoshika wanadamu hawa,
Leave them at this moment. Any spirit of idols that has put people in bondage,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia kila moja, afunguliwe kila moja
with the authority in the name of Jesus, leave everyone. Let them be set free, everyone.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya mizimu ondoka, roho ya mizimu achilia watu hawa.
The spirit of idols, leave. The spirit of idols, leave these people.
Yes, lazima iondoke.
Deal. You must leave.
Mizimu, mizimu ya majina,
You idols. Ancestral spirit using names.
majina ya mababu,
The names of the ancestors.
majina yaliyobeba tabia ya mizimu
The names that are carrying the spirit of idols.
inaharibiwa sasa hivi, inaharibiwa sasa hivi.
You are destroyed now. You are destroyed now.
Sema fire, sema fire.
Say fire. Say fire.
Yes, kila mahali naona ndimi za moto,
Deal. All over the place, I can see the flame of fires.
naona ndimi za moto.
I see the flame of fires.
Na wewe ulioolewa na jini, wewe ulioolewa na jini, limekaa muda mrefu kwenye kizazi chako, hilo jini, sema fire, sema fire, linaruka, linaruka mara moja.
Fires. And the one that is married to a demon. The one that is married to a demon. It's been there for a long time. In your womb. That demon, say fire. Say fire, jumping. Jumping right now.
Sema fire, sema fire.
Say fire. Say fire.
Saidia, shika na huyo, shika na huyo, sema fire.
Say fire.
Majini yaliyokosesha watu maisha yao,
Demons that are misleading people's lives.
majini yaliyokosesha watu maisha yao,
Demons that are misleading people's lives.
yakawa yananena aibu juu ya maisha yako.
They speak shame over your life.
Roho ya aibu, roho ya aibu iliyoachiliwa na mizimu,
That spirit of shame. That spirit of shame that was left over you from the idols.
achilia watu hawa.
Leave these people.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, leave these people.
Get out!
Toka.
Get out!
Toka.
Roho ya ulemavu iliyosababishwa na ajali,
The spirit of disability. It caused by accidents.
walitaka kukua ukapata ajali, kutoka hapo viungo vyako havijakaa sawa.
They wanted to kill you. And you had an accident. From then your joints are not right.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka viungo vyako vikae sawa.
In Jesus Christ's name, I speak
Shika huyo, anatoka nje anakimbia.
healed.
Kwa jina la Yesu, kila aliyekamatwa kisukule
In Jesus' name. Anyone that is captured like a zombie with the spirit, demonic spirits,
na nguvu za majini na nguvu za mizimu, ninaamuru kutoka sasa, kuzimu, achilia watu, achilia hizo nafsi za watu, achilia maisha yao.
with the idol spirits, I command you from this moment, hell, leave these people. Release their souls. Release their lives.
Umewafarakanisha wewe mizimu, achilia hizo ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo.
You have divided them, you idols. Leave these marriages. In Jesus Christ's name.
Kwa jina naitwa Nkurunziza Elisha, nimetokea Bujumbura, Burundi.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Mimi kupitia kwenye YouTube Nilikuwa na matatizo mengi sana ila nikafunguliwa kupitia YouTube. Mimi nilikuwa na mizimu na majini yaliyoniandama miaka 10. Mpaka majini yalikuwa yananipeleka baharini, majini akimaliza kazi zake, mizimu nayo inakuja kunichukua inanipeleka makaburini.
Unasikia hiyo kitu?
Basi nilijaribu kuwa natembea kwenye waganga, nilikuliwa hela sana zaidi ya milioni 40. Basi nikakutana na mama mmoja akasema, Elisha, Mungu anakupenda. Basi nilikuwa na simu yangu kubwa ili kuangalia kwenye mitandao, akasema andika hili jina uingie kwenye mtandao.
Glory to God. This man is Mr. Nkurunziza is testifying that have been suffering by ghosts and the evil spirits. They would have sometime taken him to the rivers or oceans, and after the spirit of gods or idols would take him to the graves. So after he met a certain person who told him about Bishop Elibariki Sumbe, and he started following because I've been in witch doctors different places with no help.
Kwa hiyo kutoka hapo ndio kaanza kunifuatilia kwenye mitandao.
Basi nikaanza kufuatilia kwenye mitandao jinsi watu wanavyobarikiwa na jinsi wanavyopona.
Ndio.
Basi uko anasema watu ambao wamefungiwa na mizimu. Bwana, hapo nikawa nimezimia huko huko Burundi, huko Bujumbura.
Huko huko
Glory to God. While listening,
Simpa Yesu makofi kama unaelewa ndio Yesu anafanya.
clap for Jesus if you understand this.
Piga makofi na shangwe.
Because while he was listening, the man of God was praying and calling the people that are binded by the power of idols and gods. And immediately he just fainted.
Wow.
Katika hiyo miaka 10 nilipewa masharti nisivae viatu ambavyo vinafunika miguu na tena kwenye uso, yani kwenye macho yangu kulikuwa na unyama unafunika mboni, nilikuwa sioni kabisa.
Haya.
Lakini kwa muda huu nilivyoanguka, bwana, nikaanza kuona kweli,
Ukaanza kuona macho yakafunguka.
Piga makofi na shangwe.
Clap for Jesus. For those 10 years of suffering, he couldn't wear covering shoes or he couldn't see. There was something like a meat on his eyes, he couldn't see. But immediately as he fainted and woke up, he could see again.
Oh. Kwa hiyo kutoka hapo ukafunguliwa.
nikafunguliwa na miguu ilikuwa inanisumbua, inawasha kabisa moto kabisa. Kwa muda huu nikasikia moto umeondoka kabisa.
Umeondoka.
Kwa kipindi hicho mizimu ilikuwa imenivunja huyu mkono huyu.
Ilikuwa imekuvunja mkono.
Nilikuwa sinyanyui, lakini kwa sasa hivi nasikia kweli nanyanyua mkono kabisa.
Unanyanyua mkono. Oh.
And
Nanyanyua mkono. Mungu apewe sifa.
for those past 10 years, he couldn't lift his hand. But after this prayer in this place, he could raise his hand, as you can see.
Na ulikuwa unaisikia ikikuelekeza, maana wanasema ilikuwa inakupeleka baharini, mara irudi, mara ikwambia fanya hivi. Ulikuwa unaisikiaje ama ulikuwa unapata uongozi kwa njia ipi?
Yaani ilikuwa inasema kama hutaki kuchukua vitu vyetu ili niwe mganga wa kienyeji.
Oh. Hey.
Wakasema vitu vyako vyote tutavifunga na kukuua.
Unaisikia?
Inalalamika, inalalamika.
Inaongea hiyo mizimu na unaisikia.
Naisikia.
He could hear the voice of idols instructing him, if you don't follow the way that we want you to follow, because they wanted him to be a traditional doctor. When you refuse this, we're going to finish you completely.
Kwa hiyo kutoka sasa bado inakusemesha baada ya kufunguliwa.
Yaani hiyo siku sijasikia kitu chochote, na tena ilikuwa imenitenganisha na ndugu zangu hapo Marekani, Australia, nafanya business nao.
Ndio.
Nilivyoingia hapa, kwanza ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Juma.
Kaka mkubwa ndo akanipigia simu, yupo Marekani, Texas. Akasema dogo kwa wapi? Akasema mimi nimetoka.
Ndio.
Akasema dogo njoo, kwa sababu ipo Bujumbura. Njoo unisamee kile chochote nilichokufanyia.
Oh.
Nikasema Mungu upewe sifa.
Baada ya kufunguliwa hapa.
Hapa hapa.
Glory to God. After this man being set free in this place on the second day of seminar here, because the spirit that was binded him, he put it on a conflict between him and his family members. But yesterday he received a phone call from his elder brother, tell him, forgive me for everything that happens and let's start new.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekufungua na sasa mambo yako yanaenda kunyooka.
Yaani naona mambo yatakuwa mazuri sana. Kwanza yapo sawa.
Oh.
Kwa sababu nilikuwa na mali zote zimeisha, nilikuwa na duka nafanya business, Kila nikitaka kuna ndizi na niangusha kabisa hiyo mizimu.
Oh. Oh.
Ulivyoomba ukasema mizimu, kipindi hicho kweli ndo nimepata nauli kabisa, watu wakaanza kuwa wananisaidia.
Mungu akubariki sana na hali hiyo haitarudi na nenda ukafanikiwe. Barikiwa sana.